Yes, bana, ni utamaduni wa kawaida sana kuona mchezaji akiitumikia Simba Sports Club kwa kipindi kirefu zaidi, kisha akimaliza hapo, sehemu pekee ya kwenda kupumzika na kumaliza shughuli yake ni Young Africans. Rasmi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior baada ya kuitumikia Simba Sports Club miaka 11, safari yake imeishia leo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na safari ya mwisho ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior imetamatika ndani ya Simba Sports Club. Hii tunaita ni long waiting. Young Africans wamesubiri miaka 11 Mohamed Hussein aitumikie Simba Sports Club, hatimaye kuachana na Simba kisha kujiunga na Young Africans. Hili ni deal done, kwa maana ni deal ambalo tayari Young Africans wameshalikamilisha. Mohamed Hussein kutoka Simba kwenda Young Africans, mkataba wa miaka 2, mshahara wa milioni 25 kwa mwezi na signing on fee milioni 300, akiwa ni mchezaji huru. Wamempa kwa sababu ni miongoni mwa top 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 players. Licha kuwa ametumikia Simba kwa kipindi kirefu, haiwi sababu ya kumdogosha Mohamed Hussein au kumlet down Mohamed Hussein, kwa sababu ni miongoni mwa mafurubeki bora katika ardhi ya Tanzania. Ndio maana amempa signing on fee ya milioni 300, mshahara milioni 25, huku wakimpa na tiketi tatu za vacation, kwa maana akitaka kwenda likizo na familia yake, Young Africans watagharamikia gharama ya ndege ya kwenda anakoenda Mohamed Hussein kwa ajili ya kula bata katika kipindi cha likizo. Mohamed Hussein ameaga rasmi ndani ya Simba Sports Club na kuwashukuru mashabiki na wanachama wa Simba kwamba hadi wakati mwingine, na anaamini wataendelea kumuunga mkono kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Simba kwa mafanikio makubwa mno. Ameiwezesha Simba kucheza hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara tatu plus, ikiwa yeye anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club bandika bandua katika michezo zote ambazo alikuwepo Simba Sports Club. Ni miongoni mwa mafurubeki ambao majeraha yako mbali mno, na tunaendelea kumwombea huko anakoenda yasiwe karibu naye ama majeraha yasimwandame. Tuendelee kushuhudia ubora aliyokuwa akiuonesha pale Simba, ahamishie mitaa ya Twiga la Jangwani. Amechagua kuvaa jezi ya kijani na njano. Mohamed Hussein atakumbukwa kwa makubwa aliyoyafanya Simba Sports Club. Historia itamwandika. Ameifikisha Simba Sports Club hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya Simba katika mashindano ya CAF rasmi yanayotambulika. Msimu uliopita amecheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa na Simba Sports Club. Sasa pengo linabaki Simba kwa sababu Mohamed Hussein ameondoka ndani ya Simba, lakini pia vile vile Valentin Nouma ambaye walikuwa wakibadilishana nafasi na Mohamed Hussein ameondoka pia ndani ya Simba Sports Club. Ni ishara ya kwamba kwa sasa Simba hawana namba tatu. Wewe ukipewa nafasi ya kupendekeza ni mchezaji gani aende akacheze beki ya kushoto ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambaye atakuwa ana daraja kubwa kama la Mohamed Hussein, atakuwa anakaribia ubora mkubwa au kuzidi ubora wa Mohamed Hussein, atakuwa ana deliver kitu ambacho kitaishawishi viongozi wa Simba Sports Club kuendelea kumwamini kama ambavyo wamemwamini El Capitano Mohamed Hussein Tshabalala kwa kipindi cha miaka 11 akiitumikia Simba Sports Club. Mohamed Hussein amechagua kwenda kwa wananchi ili akacheze kwa mafanikio. Kumbuka Young Africans wamekuwa na misimu mitatu bora. Je, Mohamed Hussein ataenda kubadilisha upepo kule anakoenda? Hatuwezi tukazungumza performance ya Mohamed Hussein, ubora wa Mohamed Hussein, kiwango cha Mohamed Hussein kwa kumfanya kama mchezaji wa daraja la chini. Hapana, Mohamed Hussein ni top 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 players, ni miongoni mwa madaraja A tulionayo kwa wachezaji wazawa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara katika ardhi hii ya Tanzania. Hakuna fullback ambaye amewahi kutua Tanzania asifananishwe na Mohamed Hussein. Aidha anatoka Young Africans, aidha anacheza Simba Sports Club, aidha anacheza Azam FC, aidha anacheza Singida Black Stars.
Mchezaji ambaye alikuwa akicheza fullback ya kushoto ni lazima afananishwe na Mohamed Hussein, na katika misimu yote Mohamed Hussein alikuwa akibaki na ubora wake ule ule. Wanakuja wanaondoka. Alikuja Joyce Lomalisa, aliwekwa kwenye vita na Mohamed Hussein, lakini alikuja akapigwa chini. Wamewahi kupita wengi sana katika Young Africans, wamepita Azam, wamepita Singida na timu nyingine, lakini bado hawakuwahi kufikia ubora wa Mohamed Hussein. Hakika huu ni wakati ambao mashabiki wa Simba wanapaswa kumpa na sapoti kubwa Mohamed Hussein. Maisha ya mpira ni mafupi sana. Pale ambapo unaona hawawezi wakakupa kitu kikubwa zaidi, ndipo wakati ambao unapaswa kuondoka, hata kama ungekuwa ni wewe. Mshahara wa milioni 25 na alikotoka alikuwa anakula milioni 12 kwa mwezi, na kwa mujibu wa taasisi Simba wasingeweza kumfanya awe anakula pesa nyingi tena kwa gepu kubwa kuliko wachezaji ambao wapo kwenye mfumo ndani ya Simba. Kwa hiyo kwa maslahi ya mchezaji, kwa maslahi ya klabu, kwa maslahi ya management, kwa maslahi pia ya yule manager Carlos Mastermind, ilibidi iwe hivyo. Yani kulikuwa hakuna namna, pamoja na Mohamed Hussein kuonesha nia ya dhati kabisa kwamba bado alikuwa ametoa muda wa kutosha kwa Simba kuweza kufanya chochote kitu ili aweze kuendelea kuitumikia Simba. Wao wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu Mohamed Hussein alitakiwa kuwa tayari ameshasaini timu mpya toka mwezi Januari, kwa maana ya kwamba mkataba ukiwa umebakisha miezi 6 unaweza ukasaini pre-contract na timu yoyote ambayo utakwenda kuichezea hapo baadaye. Ina maana angeweza kusaini mkataba wa awali na timu yoyote, baada ya mkataba wake kumalizika akaenda kujiunga mazima na hiyo timu mpya, lakini kwa heshima na taazima akawapa Simba Sports Club first priority ya kwamba mimi sina haraka ya kupata timu, nitasubiri mazungumzo yakifikiwa muafaka, basi mimi cha kufanya nitakwenda kusaini mkataba mwingine na kurenew kama ambavyo alifanya msimu uliopita na kuendelea kuitumikia Simba. Lakini viongozi wa Simba wameendelea kudelay, viongozi wameendelea kumchukulia poa poa. Mwisho wa siku Carlos Mastermind meneja wake ameona ni kama kuna dharau fulani hivi Simba wanamuoneshea mchezaji wake ambaye ameitumikia Simba kwa kipindi kirefu na mafanikio na ubora na uwezo wa mchezaji unadhihirisha. Carlos Mastermind pia anaidai Simba Sports Club pesa za commission na ndizo ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa Mohamed Hussein kuondoka Simba, kwa sababu Mohamed alikataa kusaini mkataba mpya na Simba Sports Club akishinikiza ya kwamba ni lazima Mastermind Carlos ambaye ni meneja wake alipwe pesa zake za commission kama meneja wa mchezaji, na Simba Sports Club wamefanya hivyo, wamechelewesha pesa zake za kumpa Carlos Mastermind. Mohamed Hussein kwa kukubaliana na manager ameona it's okay, bora aondoke Simba. Ameenda Young Africans, wamekubali kulipa commission ya Carlos Mastermind meneja wake, na Simba na Mohamed Hussein atanufaika kwa kiasi kikubwa. Mimi niwaambie tu, msimu ujao kuna watu pale Benjamin Mkapa wataikimbia vibaya mno. Sijui na sitaki kuamini ni nini ambacho kitatokea kwenye msimu ujao, kwa sababu hatujaziona sajili za Simba Sports Club ambazo zimetambulishwa rasmi for the next season.